Wakulima mpo? Ndio. Ndugu mgeni rasmi, nimesimama mahali hapa. Mimi kwa majina naitwa Mafunda Imweka Temanya, mwenyekiti wa CCM wilaya. Leo tuna furaha kubwa sana kwenye wilaya yetu kupata hafla hii ya leo. Wageni wapo hapa, bodi ya pamba ipo hapa, balozi wa pamba yuko hapa. Sisi kama chama sasa tunataka tusikilize mambo yanayosemwa na bodi ya pamba. Sisi tunasikiliza, tuangalie tuone ni nini, lakini tuwashukuru kuchagua wilaya ya Igunga kuja kufanyia kufungua msimu wa pamba hapa.
Nimesikia mambo mengi Mheshimiwa mgeni rasmi yameongelewa na wajumbe waliopita, wameeleza serikali mambo makuu inayoyafanya. Naomba tu nikuongezee machache miongoni mwa watu ambao wamewasilisha hapa, wawakilishi wa wananchi ambao tutayafanya hapa Igunga. Jambo moja kubwa kabisa litakalofanyika kwa hawa wazalishaji wa mbegu, kabla ya mwaka huu haujaisha, kutajengwa kiwanda hapa cha kuchakata mbegu za pamba.
Makofi mengi tafadhali, makofi makubwa kabisa.
Tulishapata eneo, Mheshimiwa Mkuu, mgeni rasmi ulitupa eneo pale Mbutu. Serikali imetoa hela tayari, mchakato unaendelea na kiwanda kitasimikwa hapo, na baada ya hapo sasa wakulima wa Igunga watakuwa na uwezo wa kutekeleza lile hitaji la kupewa bei ya ziada, kwa sababu sasa tutakuwa tunazalisha mbegu kwa mfumo rasmi. Kumeonekana kuna hofu kadha wa kadha ambazo zimeelezwa na wawakilishi wa wakulima hapa, moja likiwa ni wizi wa mizani. Tutakachokifanya cha kwanza tukutoa elimu ya namna ya kuisoma hiyo mizani, lakini pia tumefanya jitihada ya kuiboresha hiyo mizani. Ikitokea mtu ameuchezea, unaharibika hapo hapo, hataweza kuutumia tena.
Safi kabisa.
Tunajua maendeleo ni vita. Tunawaomba ushiriki wenu sana wananchi. Ukiona kuna jambo haliendi sawa kwa wakati, toa taarifa kwa viongozi wako kuanzia ngazi yoyote unayoifahamu, zitatufikia na tutachukua hatua haraka. Kuhusu la ucheleweshaji wa malipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, miundo itakayotumika sasa hivi ya malipo itatumika njia mbili, inategemea mkulima atakavyopenda, keshi na benki ama simu. Hapatakuwa na ucheleweshaji, na ikitokea umechagua benki utachukua labda masaa 48 kwa kawaida, lakini hela mtu anatakiwa ipate ndani ya wakati huo. Ikitokea mnunuzi kwenye kituo chake ameishiwa hela siku ya 7, tutaruhusu mtu mwingine aende kununua pale. Waliotusaidia kuzalisha hichi tulichozalisha tuwape kila namna ya ushirikiano waweze kununua pamba yetu kwa haki, kwa uhalali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu na viongozi wote mliopo hapa na wakulima wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Ninaomba kuwasilisha salamu za Wizara ya Kilimo na mambo mengi sana wadau mbalimbali wamezungumza, na sisi kama wa wizara na ambao ni wasimamizi wa uzalishaji na mauzo ya pamba, changamoto mbalimbali zimejitokeza ambazo tumezipokea ikiwemo tija ndogo, lakini pia ubora hafifu wa pamba na ubadhirifu kwa baadhi ya viongozi na wanunuzi wa pamba katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali ambazo zimelenga kuimarisha uzalishaji, lakini pia kuendeleza tasnia ya zao hili la pamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara imezindua kampeni maalum ya kuhakikisha tunafuatilia uuzaji wa zao hili la pamba na mazao mengine, ambapo hiyo kampeni ilizinduliwa tarehe 24 mwezi Aprili 2026 na itaanza rasmi tarehe 20 mwezi huu wa 5. Kwa hiyo kuna timu ya wizara kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, TAKUKURU pamoja na Bodi ya Pamba watakuwa wakipita maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba swala la mauzo, kuchezea mizani, lakini pia na ubora vinazingatiwa. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara imeendelea kuimarisha huduma za ugani kwa kuanzisha programu ya BBT, Kwenye zao la pamba, lakini pia kutoa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na tija katika zao hili. Mgeni rasmi, mapendekezo mbalimbali yametolewa na changamoto mbalimbali wakulima wameziainisha. Kama wizara, nipende kuzungumza mbele ya hadhara hii kwamba tumezipokea na tutazifanyia kazi kwa kushirikiana na Bodi ya Pamba pamoja na ofisi za wakuu wa mikoa kwenye yale maeneo ambayo wanazalisha pamba kwa wingi. Na lengo kubwa tuongeze uzalishaji, lakini pia tuweze kushika soko la dunia la zao la pamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la kulinda ushirika lakini pia na tasnia ya pamba ni la kwetu sote kama wadau. Kwa hiyo tusimame imara katika kuhakikisha kwamba tunasimamia uuzaji wa zao wa pamba msimu huu wa 26 27. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, naomba sasa tushirikiane na wakulima kutambua zile ajenda zetu zile pamba, dhahabu nyeupe. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba.
Asante sana wizara. Wizara imejipanga kweli kweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukifika mkoa wa Shinyanga utakutana na wakulima wakubwa sana wa zao la pamba, na miongoni mwa mikoa inayolima pamba kwa wingi ni pamoja na mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, wilaya ya Shinyanga pamoja na Kahama. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima wanaolima zao la pamba kwa mkoa wa Shinyanga ni takribani 150,000. Hivyo zao la pamba katika mkoa wa Shinyanga linalimwa kweli kweli na watu wengi wanalitegemea sana, kwani ndiyo zao mama ambalo limewafanya wananchi wengi wa mkoa wa Shinyanga kuwa matajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vya ushirika vilivyoko katika mkoa wetu wa Shinyanga ni AMCOS 230 ambazo zinafanya kazi kwa karibu sana na wakulima kuhakikisha kwamba zao la pamba halipotei na zao la pamba na linaimarishwa katika mkoa wetu wa Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wanunuzi tulionao katika mkoa wetu wa Shinyanga ni makampuni 18 ambayo huwa yananunua pamba na wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Ekari zinazolimwa katika mkoa wa Shinyanga pamba ni takribani 620,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni furaha tosha ya kusema kwamba pamba ni zao letu, Shinyanga ni pamba, na bila pamba Shinyanga haiendi. Hivyo tunahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka Bodi ya Pamba kuimarisha kadri wanavyoweza kuleta mbegu bora, viuatilifu pamoja na ndege nyuki drones ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zao la pamba linaongezeka kila baada ya mwaka. Shukrani. Tunaendelea kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maamuzi yake sahihi kuamua kuwa zao la pamba liwe zao muhimu sana hasa mkoa wa Shinyanga, na kwa kulipa kipaumbele hicho, sisi kwetu limekuwa ni zao la ukombozi. Ukombozi ukiacha madini, namba 2 ni pamba. Niwaalike wadau wote wa pamba mlioko hapa, karibuni sana Shinyanga, mje mwekeze, mje mlime. Ardhi ni ya rutuba, wakulima wapo, wana uwezo, na wewe unaweza wa kupata faida kubwa kuliko unavyofikiria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, tunasema sasa tuko tayari kuanza msimu wa pamba 2026 2027. Asante sana.